Na kichwa cha somo letu kinasema kwamba upako wa kumaliza, anointing to finish. Upako wa kumaliza, anointing to finish. Tuangalie kile kitabu cha Zakaria, Zakaria sura ya 4 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Zakaria sura ya 4 mstari ule wa 7 hadi mstari wa 9. Biblia inasema ya kwamba nani wewe e mlima mkubwa, nani wewe e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, nani wewe e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya lema lema ilikalie. Mstari wa 8. Tena neno la Bwana likamnijia kusema. Mstari wa 9, mikono yake Zerubabeli imeweka msingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utaujua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Mikono yake Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Mikono yake Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Upako wa kumaliza. Wapendwa, unapokuwa unaanza kitu, unaanza mradi, hatusemi kwamba umefanikiwa. Kwamba pale unapoanza kitu, hatuwezi tukajaji ya kwamba umefanikiwa. Mafanikio ya kitu ni pale mwishoni, ule mwisho ulio mwema, hapo ndipo tunaposema amefanikiwa. Lakini kuanza is not a solution. Unaweza kuanza lakini usifike popote, lakini ule mwisho wa mafanikio huo ndio tunasema kwamba ni mwisho mwema au ni mafanikio. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari ule 31, baada ya Mungu kumaliza uumbaji, nini kilitokea? Mungu anasema ya kwamba, yes, Mungu anasema kwamba akatazama vyote alivyoviumba, akaona kila kitu ni chema. Maana mwisho ulikuwa ni mwisho uliokuwa mwema. Alimaliza alipotizama uumbaji, akaona wanadamu alioumba katika siku ya sita, akaona nchi, akaona mimea, akaona nyama kondee. Biblia inasema kwamba akaona kila kitu alichokiumba ya kwamba ni chema. Na kuna watu ambao huwa tunaanzisha vitu, lakini vitu vyetu vinaishia njiani, vitu vingine vinakufa, hatuvimalizi. Unaanza leo, kesho kimekufa. Au ulianza miaka 5 iliyopita, lakini umefika mahali umestuck, umekwama. Lakini kusudi la Mungu ni hili, ya kwamba kile unachokianzisha uweze kukikamilisha. Unachokianzisha uweze kukikamilisha. Umeanza chekechea, usome mpaka mwisho elimu yako. Huo ndio mwisho ulio mwema. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ezra sura ya 6 mstari wa 15. Ezra sura ya 6 mstari wa 15, Biblia inasema ya kwamba nyumba ikamalizika. Nyumba ikamalizika. Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba nyumba ikamalizika. Wafalme wa Kwanza sura 6 mstari wa 14, nyumba ikamalizika. Yeremia sura 6 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba ukuta ukamalizika. Waebrania sura 12 mstari wa 2, Biblia inasema ya kwamba Yesu ndiye mwenye kuanzisha, lakini ndiye mwenye kumaliza, ndiye mwenye kutimiza, au ndiye mwenye kumaliza. Na Ufunuo sura 22 Ule mstari wa 13, Biblia inasema kwamba kwetu sisi Mungu ni Alfa na tena ni Omega, ni mwanzo na tena mwisho, wa kwanza na tena mwisho. Unapoanza kitu lazima ukimalize. Haleluya! Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Kanisa la Bwana, yasikia sauti ya Bwana. Bwana apewe sifa. Haleluya! Jumapili ni Jumapili nzuri kwa ajili ya wale watu ambao umeanzisha kitu lakini kimefika mahali kimekwama. Hii ni Jumapili yako, hii ni Jumapili yako, hii ni Jumapili yako. Kuna upako wa kumaliza jambo ambao utashuka juu yako. Mambo uliyoanzisha kakwama, leo Mungu atakufungulia milango, utaona ushindi na mkuu katika jina la Yesu. Nyumba uliyoanzisha utaikamilisha katika jina la Yesu. Labakatalakate. Biashara uliyoanzisha utaikamilisha katika jina la Yesu. Elimu ulianza kusoma utasoma mpaka mwisho katika jina la Yesu. Makarakatea. Chochote mwanangu ulichokianzisha, ninaona mwisho wako ni mwema katika jina la Yesu. Ninaona shida katika jina la Yesu. Sema nitamaliza. Sema kwa sauti, nitamaliza. Tena tena, nitamaliza. Sema nitamaliza. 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 Haleluya. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Natumia kama dakika 5, yaani kabla jioni nimemaliza, nishamaliza tayari. Kwa nifuatilie kwa makini. Tumia dakika chache maana muda wangu umekwenda. Bible inasema hivi kuhusu Zerubabeli. Zerubabeli alikuwa ni mtoto wa Yekonia, mfalme Yekonia, ambaye ni uzao wa Daudi. Lakini pia ukiangalia kwenye kile kitabu cha ukoo wa Yesu ambao ni Mathayo sura ya kwanza, ukiendelea kusoma kule chini imeandikwa ukoo wa Yesu. Pale katikati unakutana na Zerubabeli. Zerubabeli alizaliwa utumwani katika nchi ya Babiloni. Na nini maana ya Zerubabeli? Maana Zerubabeli maana yake ni kwamba uzao wa Babiloni. Uzao wa Babiloni. Kwa hiyo ndio tafsiri ya Zerubabeli, uzao wa Babiloni. Na Mungu alipowatoa Babiloni akawaleta kwenye nchi yao, maandiko yanasema kwamba Zerubabeli akawa ni gavana, akawa ni liwali. Biblia inasema liwali, lakini Kiingereza ni gavana. Kwa nchi ambazo ondoeni watoto hapa, kuna nchi ambazo zinatumia katika katiba zao zinatamba kama magavana. Au kwetu sisi unaweza ukasema ni mkuu wa mkoa, ni kama mkuu wa mkoa, liwali, gavana. Kwa hivyo liwali Zerubabeli akaanza kujenga hekalu Yerusalemu. Alipoanza kujenga lile hekalu, maandiko yanasema ya kwamba wakatokea wapinzani wakaja kumpinga. Kwanza kaja na nia moja, kwa maana tunaomba utujumulishe katikati ya Wayahudi ili na sisi tushiriki kwenye ujenzi, wakiwa na nia na lengo baya, ili waingize yale ya kwao, wakwamishe kazi ya Bwana. Kwa hivyo wale watu wakapinga ile kazi. Maandiko yanasema kwamba lile hekalu likakwama katika msingi wake. Kwa likaishia kwenye msingi. Ukapita mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, wa tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Mwaka wa 17 anainuka nabii Zakaria. Zakaria anainuka, anaanza kuprofesai, akaanza kutabiri, akamtabiria Zerubabeli akasema, "Ee Zerubabeli, mlima upi mkubwa ulioko mbele yako?"
Zerubabeli kwa mikono yake mwenyewe na kwa mikono yake atalikamilisha lile hekalu. Huo ndio ulikuwa unabii wa Zakaria kutoka kwa Zakaria, kwa Zerubabeli kutoka kwa Zakaria, ya kama mlima mrefu mbele ya Zerubabeli utakuwa tambarare, na kila ambacho Zerubabeli amekianzisha kwa mikono yake mwenyewe, hicho kitu atakikamilisha mwenyewe. Kwa maana nimekuja Jumapili leo nikiwa ninakutabiria ulichokianzisha kwa mikono yako utakikamilisha kwa mikono yako mwenyewe, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Nyumba uliyoanzisha mwenyewe kwa mikono hiyo utaikamilisha katika jina la Yesu. Sijui kama nina watu Jumapili leo, nina watu Jumapili leo. My God, kuna watu wamejenga, Yesu, lakini finishing yake una miaka 3, 4, 5 haujaifanyia finishing. Lakini leo ninagusa milango ya fedha, milango ya fedha inafunguka. Naona pesa kwenye mikono yako, naona hela kwenye mikono yako, milango yako inafunguka. Wamekufunga milango ya pesa, lakini leo nakuja na upako wa Zakaria mbele ya Zerubabeli, milango yako ifunguke. Pokea fedha katika jina la Yesu. Pokea fedha katika jina la Yesu. Pokea fedha kwa jina la Yesu. Pokea fedha kwa jina la Yesu. Milango yako ifunguke, milango ya kazi ifunguke, milango ya biashara ifunguke. Njia zako zimefungwa, leo ninazifungua kabla mwaka hujaisha. Ninaona unafanya finishing kwa nyumba yako. Waulianzisha nyumba kwa upako huu, naona fedha zinakuja, naona fedha zinakuja, naona fedha zinakuja, naona fedha zinakuja. Sema funguka malango, funguka. Sema malango ya uchumi, funguka. Malango ya fedha, funguka. Malango ya kazi, sema funguka. Malango ya biashara, sema funguka. Malango ya biashara, sema funguka. Kila mlango funguka. Sema kila makomeo, makome ya kichawi, makome ya kichawi, milango ya kikanga, milango ya kichawi, pasuka, toka, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Na baba kayekete karade zoshakatalakate. Miaka 17 jengo liko kwenye msingi, 17 good years, miaka 17. Hey. Mpaka nabii aliposimama Zakaria asingesimama na kutabiri, I'm telling you, ule ukuta ungeenda zaidi ya miaka 17 na usingeweza kufunguka. You need a word. Unahitaji neno, unahitaji neno. Neno likija juu yako, ukilipokea ni ufunguo. Na leo milango yako itafunguka. Leo milango yako itafunguka. Leo milango yako itafunguka. Umejenga lakini nyumba imekwama. Unaishi ndani ndio miaka na miaka haishi, haishi. Huu mwaka kabla hatujaenda mlimani, utashuhudia, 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 utashuhudia. Umelipa mwanangu kiwanja kidogo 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 kidogo, mimi nakupa chote, mimi nakupa chote, mimi nakupa chote. Kila aliyeamini neno hili kutoka kinywani mwangu mpaka masikioni mwa Mungu aliye hai, natangaza kwa jina la Yesu, kabla mwaka hujaisha, nyumba yako ikamilike kwa jina la Yesu. Nyumba yako ikamilike katika jina la Yesu. Pale karate karatea, sema kwa jina la Yesu, kila mlango mbele macho yangu natangaza uwe wazi kwa jina la Yesu. Milango ya uchumi.
Kila uzito kazini kwangu, kila uzito wa kibiashara, kila uzito wa kibiashara, uzito kwenye la kazi, sema kwa upako huo nang'oa kila uzito, toka anga langu, funguka, funguka, sema fire, fire, shuhudia tena, rudia tena, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, fire! Akabagate fire. In Jesus' name. In Jesus' name. Piga na Bwana Yesu makofi. Number one, ili uweze kumaliza ulichokianzisha, number one, hakikisha unang'oa milima ili uweze kumaliza ulichokianzisha. Number one, hakikisha unang'oa milima. Biblia inasema mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli. Biblia ya Kiingereza inasema kwamba who are you, O great mountain? Who are you? Who manake ni mtu. Who are you? Manake ni mtu. Who ni mlima. Lakini Biblia inasema who are you? Manake ni mtu. Hawa haikuwa milima, walikuwa ni watu. Nimekuelezea background vizuri ya kwamba ni watu walitaka kusimama kupinga Zerubabeli asijenge hekalu, wakiwa wanataka kwamba wachomekwe ndani ya vitengo vya ujenzi wa hekalu. Lakini Zerubabeli alipokataa, wakaanza kuwa kinyume cha Zerubabeli. Sasa pale anasema who are you? Maana hawa ni watu, sio milima, ni watu, lakini wamesimama kama milima kupinga kazi isiendelee. Hawa ni watu. These are people. Hawa ni watu. Na kuna watu ambao kazi yao wanataka kuhakikisha ya kwamba hauinuki, hufanyi chochote, usifanye lolote wala chochote, na ikitokea umeanzisha kitu, mioyo yao inaumia. Yaani umeweka tu msingi, lakini mtu ndani yake anaumia, anaumia, anaumia sana. Hawa watu ni wachawi, ni wachawi. Yaani umeanzisha kitu, mtu anaumia, wewe ni mchawi. Kasoro yako ni vitendea kazi huna, lakini wewe ni mchawi sana na wachawi wengine. Nini kinachokuumiza ya kwamba leo ninachumbiwa, unaumia? Unaumia nini? Kwani wewe ndio unaolewa? Wewe ni mchawi. Ya kwamba umebeba ujauzito. Kuna wengine hata ukibeba ujauzito ni shida, anaumia. Maana alikuwa anataka kukaa hivyo hivyo bila mtoto, ukishika ujauzito anaumia. Wewe ni mchawi. Tatizo lako tu ni moja, huna vitendea kazi. Ndio kitu ambacho ulichokosa tu, lakini wewe ni mchawi. Na siku moja nikiwa nataka kwenda nyumbani, tunaambia bro, kwa nini unaharibu hela? Kwa nini unaharibu hela? Kwa nini unaharibu hela? Yaani mimi kwenda nyumbani kwetu na gari, kuna watu wanaumia. Maika wanaumia. Sasa bro, acha kuharibu hela. Unachoma gari, unazunguka hivi, wewe Shinyanga wapi uje kurudia? Si ukatiza hapa katikati tu hapa. Si, ndiyo wewe katiza. Mimi nazunguka naingia mdogo mdogo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unajua Mungu akikuinua usijishushe. Bwana apewe sifa. Usijishushe. Wakati mwingine amua mwanangu, sio tu kwa sababu, yani amua tu kupiga surprise tu.
Hapa dampo. Vaa vizuri, jirembe vizuri, sio kuziona kaga hapo nyumbani. Jitupie. Alafu kwamba anaishia hapa dampo alafu anarudi. Na kwenda kununua viungo. Yaani unatatanisha watu wasikuelewe. Wasikuelewe, wasikusome. Maana hao ni ukiona mtu anaumia, maana huyo yuko kinyume na wewe. Hataki aone umefanikiwa, hataki aone umeinuka. Mimi kuchoma hela yangu nazunguka Shinyanga mpaka nyumbani, kina kuma nini? Bwana mdogo unaharibu hela. Bomoa hapa katikati shilingi 45,000 ushafika nyumbani. Pasua hapa katikati. Bwana wewe nenda kadundisho dundisho kwenye barabara. Ninyi hamjatembeaga Ngorongoro, Martin amepita. Jamaa. Unadundisha ukifika mgumu. Unaenda kununua ile dawa ya kujichua. Na dawa ya maumivu ya kichwa mpaka ununue. Yaani unapigwa poda ya ukweli. Unafika yani kitu kicheka tu ndio watoto ni mtu. Ni meno ataonekana na macho. Poda. Poda ya Ngorongoro yote, Serengeti yote. Bwana kwa sifa. Kuna watu kiinuka ni shida, ukianzisha biashara ni shida. Maana hawa kilio chako ni kicheko kwao. Huzuni yako ni furaha yao. Taabu yako kwao ni vigelegele. Wanataka kuona unateseka. Lakini mimi nimekuja kukuambia kwamba Mungu wako huwa halali. Mungu wako hajawahi kulala. Mungu wako hajafa. Yeye yuko hai. Yeye anaishi. Yeye atawashangaza. Wapendwa, upako kwa juu yako na moto kwa juu yako. Mambo yako yatafunguka. Milango yako itafunguka. Mungu akutofautishe na ndugu zako wote. Mungu akutofautishe na watu unaokaa nao. Pokea katika jina la Yesu. Pokea upako kumaliza kwa jina la Yesu. Umalize kwa kishindo. Umalize kwa kishindo. Washangaze na wengi waliokudharau. Leo Mungu anawashangaza kwa jina la Yesu Kristo. Sema fire. Sema tena fire. Mara mwisho sema fire. Hey, my God, my God, my God. My God. We imagine, unaweza ukajiuliza, hivi Zerubabeli kujenga hekalu, watu wanaweza kujaribu kujichomeka. Wanajifanya wajuaji. Wajuaji. Usiwahi kuona mtu anajifanya yeye ndio manager, ndio mshauri mkuu wa ndoa. Haleluya. Yaani yeye ndio mshauri mkuu wa ndoa. Na katika mambo ya ndoa hakunaga mtu ambaye yaani yeye sasa yeye ndio amekamilika katika ushauri. Hamna. Bana, kuna mtu fulani nimempata nataka kumchumbia. Anakwambia, hey, nani fulani? Bana yeye achana naye. Yule hamna kitu. Yaani yeye mpaka anataka kushauri uwe mtu anaye bana, kila mtu ana chaguo lake. Ukimpata chongo mwingine anaona kama analembua. Kwa kweli chongo. Sio kila mmoja anapenda mwanamke mweupe. Kuna wengine wanapenda black beauty. Haleluya. Bwana kwa sifa. Kuna wengine wanapenda wanawake wembamba, wanapenda chibonge. Haleluya. So mimi ni mwembamba, mke wangu naye mwembamba. Sitakuwa natembea mtaani kama kituko. Haleluya. Ndio, kila mmoja na chaguo lake. Kama ile mrefu kama mimi, oh, mwanamke mfupi. Bwana apewe sifa. Ili mtoto watoto wanaingia hapa katikati. Sasa wote ni warefu, mnaoa na warefu wote. Kama fupi wote mnaongea kama mbilikimo huko chini. Chaguo lako sio chaguo langu. Bwana kila mmoja akafanya ya kwake. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na mtu anaingia anataka kushauri mpaka utakapoishi na mkeo na mmeo, utakapojenga, bana kafanya ya kwako. Mimi nina ya kwangu mimi hapa. Bwana Kwa sifa. Bwana kwa sifa. Sasa kuna kitu kilichokuwa kinawauma baada ya Zerubabeli kuwachomoa, wakaweka wivu kila mahali kumpinga, kila mahali. Nyumba ikakaa miaka 17 kwenye msingi kwa sababu ya watu wenye hila. Na kuna watu tunaishi nao wenye hiyo tabia, wenye hiyo tabia, wengine ndani ya familia, wengine kazini, wengine kila mahali. Lakini kwa upako huu tunatuma malaika wa Bwana, tunawachomoa, tunakata vichwa vyao. Nasema tunawachomoa, tunakata vichwa vyao. Narudia tena, tunawachomoa, tunakata vichwa vyao. Haleluya, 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 haleluya. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Mtu yeyote aliyopo ndani ya familia yangu, mtu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndani ya ukoo, ndani ya familia, anayetesa familia nzima, anayetesa ukoo wetu, mtu yeyote mwenye nguvu, kwa jina la Yesu, kuna mshumaa, kuna kata kinywa chake, kuna mshumaa, kuna kata kinywa chake. Sema kwa jina la Yesu, na mshumaa la kata kinywa chake, na mshumaa la kata kinywa chake. Omba, omba, omba hapo ulipo, omba hapo ulipo, omba hapo ulipo, omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja. Sapakate karate parade lekarakate satalapa lekarakate parado salekere lekapakate sakataya larate parara sokoto. Omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja. Lapapalerete kesekete karata labarate sekete lekarakate sotoya makaraba baba baba baba. Omba, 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 omba. Omba, ingia kwenye familia, kamata mtu mwenye nguvu aliyoko ndani ya familia yako, kamata, kata kichwa, kamata, kata kichwa yeyote kwenye familia, watu wenye nguvu, watu wametumia uchawi, watu wametumia uganga, kamata, kata vichwa vyao, kata vichwa vyao. Omba kila moja, omba. Rabalabalekesekete ralabasakataya ralabosakabayadakate lekerebesekete loposate ralabashekete karate lekerebetekesekete lakayakate soto ralaboseketalaba rakayakarata lepepeseketeke reketeketekarate ralabababababa kayaratalababa lekayakaratalapo lababaratalapo lekeregetesekete kayesekerata rabababo sekete. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ulivyosimama, kila mmoja asimame. Mtu yeyote aliyesema kamwe hautakaa na amani, kamwe hautaolewa, kamwe hautakuwa na furaha, kamwe hutafanikiwa, nani aliyoko mbele yako kama mlima mrefu? Nani aliyoko mbele yako kama mlima mrefu mbele ya Zerubabeli? Biblia inasema ewe mlima mrefu uwe tambarare, mlima mrefu uwe tambarare. Nani alisema hutaolewa? Mlima mrefu uwe tambarare. Nani alisema hutakaa ufanikiwe? Ewe mlima mrefu uwe tambarare. Biblia inasema ukiamuru mlima unaweza ukaung'oa, ukaenda ukajitosa baharini. When you decree, unapoanza kutamka, kuna mambo yanatokea katika ulimwengu wa roho. Nani alisema hutakai uonekane? Nani alisema hutakai na watoto? Hutakai na amani kwenye hiyo ndoa? Huyu ndiye aliye mlima mrefu mbele yako. Huyu ndiye aliye mlima mrefu mbele yako. Watoto kila mara ni kuhama shule.
Shule kabisa. Huu ndio mlima mrefu mbele yako. Unapoomba kwa dakika 2, nataka uombe, sawazisha kila milima, kila milima pasua, ni kila mwaitupe baharini. Nataka nione watu wanaomba. Kama umekuja kanisani, umekuja kwa ajili ya kuomba. Natamani nione kanisa linaomba, limeng'oa kila milima mirefu machoni pa maisha yako. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Ewe mlima mrefu, ewe mlima mkubwa, mbele maisha yangu, mbele biashara, mbele ya ndoa, mbele ya watoto, mbele ya afya, mlima, mlima, mlima wa tambarare, ninapasua kila mlima, ninang'oa kila mlima, nang'oa kila mlima, angusha, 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 piga, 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 angusha katika jina la Yesu. Rapapakayataregete, karosha kataya, rosabaya lataradea, yeboboseketea, rosabapara, karosaba, pasua, angusha, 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 angusha kila mlima, kila mlima mbele yako, pasua, angusha, pasua, angusha, pasua, angusha, pasua, Kwa dakika moja, omba na mtu ambaye anaweza kukusaidia. Simama na mtu ambaye anaweza kukusaidia kwenye maombi. Kila mlima mrefu, kila mlima mkubwa uanguke. Taka tusaidiane. Biblia inasema wawili wenu mtakapopatana katika jambo lolote, mimi Mungu nitalifanya katikati yenu. Tumishi, mtanisaidia tu kupita katikati ya watu, wasaidie wale watu ambao mnaona kuna Mungu anasukuma kuweka mikono juu yao, weka mikono juu yao. Wengine nataka muombe, watenganishe wale wageni pale, apostle, wale wageni wasikae wote pamoja. Kila mmoja aombe. Funga macho, funga macho. Sema kwa jina la Yesu, kwa imani pamoja. Sema kwa jina la Yesu, kwa imani pamoja, kila mlima mkubwa mbele ya maisha yangu, mtu yeyote mwenye nguvu ndani ya familia, ndani ya ukoo. Sauti ya muziki iko juu kuliko sauti yangu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila mlima mkubwa mbele ya maisha yangu, mtu yeyote kwenye ukoo wangu, ndani ya familia yangu, mwenye nguvu aliyetesa familia nzima, aliyetesa wanawake wasizae, wasifanikiwe, wasiolewe, wasioe, Piga ua, kamata, toa nje, kata shingo lake, kamata, toa, kata shingo lake. Moto kila mahali, moto juu yako, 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 moto kila mahali, moto juu yako. Bwana, acha kuchoka. Mlima mrefu mbele Zerubabeli, hicho kilichosimama wewe nakupiga kwenye elimu yako, wewe nakupiga kwenye mpira leo. Huyo ni nani huyo? Huyo ni nani huyo? Huyo ni nani huyo? Huyo ni nani huyo? Wewe ulisema utaolewa, wewe ulisema utaoa, wewe ulisema utafika mbali. Nani huyo? Nani huyo? Leo tunakamata, tunawakamata, piga kila maeneo, kamata, piga, piga, piga fire, piga hiyo, piga huyo, piga toka, piga toka, huyo toka, hiyo inatoka hiyo, inatoka hiyo, inatoka hiyo, inatoka hiyo, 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 shomoka, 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 toka, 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 toka. Ay, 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 ay. Piga toka, toka, hiyo inatoka hiyo, inatoka hiyo, inaanguka, inatoka, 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 inatoka. Rapapapapapa. Letereketekerete. La rapapapapapa. Rapapapapapapa. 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 Weka mkono juu yake. Weka mkono juu yake. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Chochote kile kilichosimama mbele ya maisha yako kama mlima mkubwa, nasimama mbele yako kama nabii wa maisha yako, nasimama mbele yako kama nabii wa maisha yako, natangaza kila mlima mrefu mkubwa mbele ya maisha yako, nasema ng'oka, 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 sema fire, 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 fire. Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto juu yake, ita moto juu yake, ita moto juu yake, ita moto, ita fire, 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 fire. Rapapapapapa. Lekarakatekara. Rapapapayakare. Fire, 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 fire. Moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, ita moto, ita moto, ita moto juu yake. Kumbuka unaombea mtu, acha kushangaa. Kumbuka unaombea mtu, unaombea mtu afunguke. Ita moto, piga roho yote ile kona yake, lipua, piga, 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 we piga, piga, washa, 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 washa. Fungua mtu, acha kushangaa. Funga macho, ombea mtu afunguke, ombea mtu afunguke, ombea mtu afunguke kwa jina la Yesu. Tunawasha moto Yesu, tunawasha juu yake, tunawasha moto. Ugonjwa toka, kila roho toka, kila roho.
Mikono juu, mkono kwa mmoja, bandika mahali panapouma. Kama una mahali panapouma, weka mkono. Kama huna mahali panapouma, weka mkono kifuani. Unayo mahitaji mengi, unahitaji Mungu akujibu. Una shida, weka mahali panapouma. Una mahali panapouma, bandika mkono wako kifuani. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Imeandikwa, tutaweka mikono juu ya wagonjwa na mahali popote panapouma. Kwa jina la Yesu natangaza hili pando limepandwa na adui, hili pando limepandwa na adui. Kwa mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu, nakamata hili pando, naling'oa, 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 naling'oa. Haya maumivu nayang'oa, nayang'oa. Hili teso naling'oa, ugonjwa naung'oa katika jina la Yesu. Wewe ni roho, sikia neno la Bwana. Wewe ni roho, wewe ni roho. Wewe ugonjwa, wewe ni roho. Wewe ugonjwa, wewe ni roho. Wewe ugonjwa, wewe ni roho. Nimekukataa kwenye mwili wangu, nakamata hili pando naling'oa. Ng'oka, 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 ng'oka. Moto Yesu Kristo. Wewe huru katika jina la Yesu. Wewe huru katika jina la Yesu. Wewe huru katika jina la Yesu. Out in Jesus' name. You're free in Jesus' name. Inua mikono yako, funga macho. Palipokuwa panakuuma, nataka kuanza kukupa minya. Pashikeshike palipokuwa panakuuma. Palipokuwa panakuuma, pashike. Baba, katika jina la Yesu, umenipa mamlaka na nguvu. I command every power. Wewe ni pepo, nimekujua. Umejificha kwenye mwili huu, unamtesa na kumhangaisha. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, nakamata kinachokutesa na kitoka katika jina la Yesu. Mara ya kwanza, mara ya pili, katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mara ya tatu, toka kwa jina la Yesu. Mara nne, toka kwa jina la Yesu. Uvimbe, maumivu ya kichwa, matatizo ya tumbo la uzazi, matatizo ya kiuno, presha, kisukari, kwa moto na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, come out in Jesus' name. You're free. Shika mbegu yako hapo ulipo. Shika mbegu yako. Shika mbegu yako nzuri. Shika mbegu yako, shika mbegu yako. Shika mbegu yako. Rababa katekarata la bababa. Lepakasoto. Lebabarata lagade. Keyata larate pakado sala. Ribebe soto paraya. Kiti sorata magarata. Rabababayota larate lekate. Shika mbegu yako, simama kila ulikaa usimame. Kila ulikaa usimame.